Mjukuu wangu, ngoja kuhadisie stori moja ambayo wewe kuisikia itakupa elimu, sawa? Kuna jamaa mmoja alistaafu kazi, akapewa kiinua mgongo na pesa yake ya kustaafu. Alipopata ile pesa, ule bwana akaenda kanunua kigari. Hapana, no, sio kigari, hivi vidude vya maringi matatu hivi, nini mnaita hivi?
Kibajaji.
Zamani bajaji ilikuwa ni kama Vespa hii bajaji. Sasa ule bwana aliponunua ile bajaji mpya, akaingia barabarani, anaendesha, anapakia pakia abiria mwenyewe. Sasa kilichompata huyu jamaa kwa hashuo, shauku na hamu ya lile dude lile, kile kicho kidubwasha hicho kibajaji, aliponunua akakiandika huku nyuma huku. Sasa bahati mbaya siku akapata ajali pembezoni mwa barabara, kulikuwa kuna msingi, akaingia ndani ya msingi. Kwa hiyo akapiga kelele ya kuomba msaada. Umenielewa? Cha ajabu, mtu anakwenda pale ataka kumsaidia, mara anaghairi, anaenda zake, amsaidii yule, anapiga kelele. Watu wanakwenda pale wanataka kumsaidia, alafu wanaghairi, wanaenda zao. Kila anayekwenda pale anataka kumsaidia, alafu anaghairi, anakwenda zake. Baada ya hapo, mbele wakakutana na mtu mwingine, akamwambia, mbona yule anaomba msaada amwendi kumsaidia? Umeona mwana mjukuu wangu hapo, eh? Mtu akiomba msaada afanye nini?
Msaidie.
Utaona kama wale watu hawana imani moyoni, eh? Si ndio? Utaona kama hawana utu moyoni, eh? Mtu anaumia wao hawamsaidii, si ndio?
Ah, hawana imani ta chembe. Hawe mtu kanaanguka, yuko na shughuli zake. Alia akwambieni jamani, msaada. Mwenda mwamchungulia muondoke, mwamchungulia muondoke.
Umeona?
Hawana imani hao.
Kweli mwanangu, wanapita kama gari ilojaa. Ehe, lakini sivyo ilivyo. Sasa akatokezea mtu mwingine akawaambia, jamani, mbona huyu mtu anapiga kelele ya kuomba msaada, nyinyi hamumsaidii? Umeona? Sasa yule bwana alipowaambia wale, twendeni tukamsaidieni yule, walipofika wakamwambia yule bwana, hebu kabla ya kumnyanyua na kumsaidia, zunguka huku nyuma hichi kidu bwana ukisome. Walipokwenda akamwambia, soma hapa nyuma. Ukisoma kimeandikwa, haya ndo maisha yangu, niachieni mwenyewe.
He, kumbe alikuwa kaandika hivyo.
Umeona? Kwa hiyo wale wakaona kumbe hivi ndio maisha yake, haubii, hana tatizo lolote, yale ndio maisha yake kwa mujibu wa maandiko yake kwenye kile kibajaji. Wale watu wakaenda zao. Umeona? Kwa hiyo ule ujumbe alioandika Juma ndio unawafanya wale watu wasitoe ule msaada wao. Kwa hiyo mwanangu, mjukuu wangu, unapoandika maneno yenu kwenye kanga, kwenye kuta, kwenye vipeperushi, andikeni maneno yenye ujumbe na ujumbe wenye maana. Umenielewa hapo, eh? Kwa sababu wewe unaweza ukaandika neno alafu wewe lile neno ikakuzuru. Lakini na nyinyi kizazi cha sasa hivi, yaani mtu anapata ajali, we baada ukomsaidie unakaa na simu eti unamrekodi urushe status, upumbavu mtupu. Ndo kama huyo mtu. Mimi nenda kutafuta ugoro kwanza.
Haya mjomba, yaani huu mtihani umvuja huu.
Umbuja vipi?
Huu mtihani wa kesho kutwa tutakaofanya mtihani wa taifa huu. Yaani huu mvuja nakwambia. Huu ninauokota huu. Chini ya ofisi ya mwalimu mkuu.
Huu mtakafanya kesho kutwa.
Huu mtihani wa taifa.
Ehe.
Na majawabu yake nishapata.
Hebu lete. Ehe. Lakini mama naona haya yankuja kama mtindo wa mithali hivi. Eh?
Unaweza kujibu mithali wewe? Unaweza? Kwa utaijua vizuri mithali kuijibu hapa.
Nitajua na nishazijua nishazihifadhi.
Ushazihifadhi vizuri? Haya, nitaka kuuliza basi. Kama utani nitajua hapa mambo yako yashakuwa mazuri. Kushapasi. Haya, mama ngoma ikivuma sana.
DJ nzuri.
DJ?
Nzuri. Hautasikia? Ah, DJ yule asa, bora angekuja DJ fulani ukaona ngoma nazozipendanisha. Watu wajazana tena na kofi wampigia.
Ndio majibu yake haya. Kweli mama, kuna waelekea kupasi. Haya, akutukanae
hakuwezi kwa ngumi.
Hakuwezi kwa ngumi.
Akutukanae hakuwezi kwa ngumi. Utasikia wewe. Wewe nikikukamata wewe, utashika adabu yako.
Kweli.
Ukiona mtu akusema sema sana, jua hakuwezi kwa ngumi.
Hakuwezi.
Ungekuwa taka kupiga singekuwa kupiga zamani.
Kweli. Haya, akufukuzae
kodi nkwisha.
Kodi nkwisha. Ndo akakufukuza.
Kodi nkwisha. Utasikia mtu akwambia hatoka na virago vyako. Kunja virago vyako. Tangu juzi nakwambia unilipe kodi yangu hutaki. Ah, kodi hai kwisha hiyo.
Inkwisha.
Hakufukuza subirini.
Akufukuza. Mwenye lake Na utafuta lako vipi sasa?
na tafuta lako. Haya na lake. Watakalifuata lile lake. Na tafuta lako wewe nalo eti.
Ah, huu ni mtihani kweli. Huu ni mtihani kweli. Tena ni mtihani kwangu mie na wewe. Mshike mshike.
Ndege tunduni.
Ha?
Kwani wewe ba? Wewe asa wanchanganya. Kwa sababu gani? Kuna nyimbo ile nyimbo ya zamani zamani kidogo. Nafikiri zilikuwa enzi zenu zile. Aimba nshike shike ndege tunduni. Ndege tunduni.
Ondoka. Usinifanye sababu.
Mwanangu jana kwenye mdahalo yule mtoto alopata zawadi yule akwambia kanifurahisha sana kwa zile methali zile. Jinsi mtoto atiririkavyo kwenye methali. Mbingwa hasa methali yule. Sasa yule mie kanihamasisha, nikuhamasishe na weye ili mdahalo ujao mwanangu zawadi ile ukaipate weye.
Ah, baba. Yule. Yule Amina.
Aitwa Amina.
Yule. Yale majibu ulimuona kajibu pale. Kampewa zawadi. Yote namfundisha mie nakwambia. Yote.
Wanaambia vipi?
Namfundisha mie zile zote. Yule. Yule ni shoga yangu eti zote zile namfundisha mie na yeye ndo mpaka akapata zawadi.
Alhamdulillah. Maana mie mwanangu akili yangu yote nawaza kwamba mdahalo ujao ile zawadi ukaichukue wewe. Wanaambia kumbe yale kunamfundisha wewe.
Namfundisha mie yale yote. Yote.
Yote yale kunammezesha wewe. Nasema wewe methali uziji, kumbe wewe kwa methali na wewe yule mwanafunzi wa yule. Sasa nataka nijiridhishe kama wewe kweli hasa mwanangu methali kwa methali mwenyewe. Nataka nikuulize methali zangu mbili tatu unijibu basi angalau umejisikie.
Ah, niuliza. Niuliza tu.
Fikiri kabla
hujafikiriwa.
Hapana shauri.
Fikiri kabla hujafikiriwa. Hebu ngoja kwanza. Wewe baba watakiwa ufikiri kabla yule rafikio hajakufikiria.
Ndio jibu lile. Jungu kuu
la harusini.
Jungu kuu la harusini.
Jungu kuu la harusini. Hakushawahi kuona mtu kampika kwake jungu kama lile?
Sijamuona mama. Sijamuona hata siku moja tundu ndani mwe akapika ile shabaki lo 50 sijamuona mie.
Jungu kuu la harusini, maana la harusini ndo wala mamia ya watu.
Ela nawe nakwambia ujinga kuna uvamia, ujinga kuna uvaa hasa. Tena nakwambia unkupendeza. Sijui enda kufanya nini uko sukuli. Ah, hiyo zawadi utaipata. Ya kusubiri wewe hiyo zawadi. Maana kwa maneno hayo unijibuvyo wewe hakuna zawadi. Nguo ya kuazima
iwe mpya.
Mama, kwa kuazima iwe mpya.
Nguo ya kuazima iwe mpya. Haya, tatoka hapa nguu mosi nguu pili. Uende kazi pindi.
Ah, mwanangu mesitoki hapa nguu mosi henda azima pindi, sijagonjwa akili. Ya hakika. Hiyo ni hakika. Mvuruga tu Ruka mvuruga Kubya bao yeye niacha alama za vidole hapo kwenye shavu. Mie natupa gharama zangu kukusomesha wewe, kumbe na wewe huna moja, huna hili, huna lile. Zero haikai moja haisogei. Usilolijua
Achana nalo.
nishaachana nalo. Na wewe achana na kusoma, huvijisoma. Ala ndio ukisoma. Sijui ndio ukifanya nini tu uko skuli. Ela mimi nakwambia kuanzia leo. Ama na leo usije niamsha asubuhi bamba pesa ya sukuli. Uende ukila hiyo mihogo tu uko sukuli tena ukirudi. Ela huna mesali, huna Kiswahili, huna Kiingereza, huna chochote. Ni upumbavu na ujinga ndio uliokuva. Mali bila daftari.
Kantunukiwa huyo.
Kantunukiwa. Ndio jibu.
Aha. Mali bila daftari. Haya. Kama hajasoma ilo daftari hajalikamata na penseli ama peni, kampata pesa, kampata mali, haitakuwaje? Kantunukiwa huyo.
Zawadi kushaipata. Wewe zawadi mwanangu kushaipewa kwa mikono miwili. Wewe nakwambia kama sikupeleka kwa babu yo, basi nitakupeleka Tongama kwa mjomba yule usema akuvuta masikio. Yule wewe ndio uweza naye mtokea mimi hapa.
Kunambia wataka niulize maswali nikashiriki kwenye mdahalo na kujibu, wanifukuza. Haya, mimi naenda.